Angaliaga sasa, ndio hizi nguvu zenyewe ndio hizi nazitumiaga sasa.
Amen.
Narusha live.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu umekuja na chumvi yako nyumbani eh? Sijakugawia chumvi, si ndio?
Amen.
Mungu ninayemtumikia atakwenda kufanya maajabu na chumvi uliyoshika.
Amen. Amen.
Mungu ninayemtumikia anakwenda kufanya kitu na chumvi uliyoshika.
Amen. Amen.
Nyanyua chumvi zako juu namna hii. Ninaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe Yesu asante. Nyanyuka, ondoka. Toka hapo, nyanyuka. Come on, stand up, ondoka. Shika chumvi. Shika chumvi. Baba, katika jina la Yesu, chumvi aliyoshika huyu mtu mkononi, leo chumvi hii ikageuke kuwa silaha, igeuke kuwa maajabu, igeuke kuwa miujiza, igeuke kuwa kumiliki, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa, sisi ni chumvi ya ulimwengu, na chumvi ikiharibika itoe nini hata ikolee. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, chumvi ikalete mabadiliko kwenye maisha yako, ukakolee kila mahali, ukakolee kwenye biashara, ukakolee kwenye familia yako, ukakolee bungeni, ukakolee ofisini, ukakolee kila mahali utakapokwenda. Utakuwa chumvi katika dunia hii kwa mamlaka jina la Yesu. Imeandikwa, watu wa mjini wakamwendea Elisha wakamwambia, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Elisha akasema, nileteni chumvi na chombo kipya, mkatie ile chumvi ndani yake. Elisha akatoka akaenda mpaka chemchemi ya chumvi, akasema, hakutatoka kufa wala kuzaa mapooza. Kuanzia leo hii ni chumvi ya kuondoa uharibifu kwenye maisha yako, ya kuondoa uharibifu kwenye ardhi, kwenye biashara, ya kuondoa uharibifu kwa watoto wako, ya kuondoa uharibifu kwenye uzao wako, ya kuondoa uharibifu kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Hiyo chumvi uliyoshika ni silaha kutoka kwenye mkono wa Bwana.
Amen.
Ni silaha kutoka kwenye mkono wa Bwana.
Amen.
Ni silaha kutoka kwenye mkono wa Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Chumvi itaondoa kizuizi.
Amen.
Chumvi itakuwa ni ulinzi.
Amen.
Chumvi itahifadhi.
Amen.
Chumvi itatunza.
Amen.
Chumvi itatia ladha.
Amen.
Mahali pasipokuwa na ladha.
Amen.
Chumvi itapambana na uchawi.
Amen.
Kwenye ardhi mahala popote.
Amen.
Kwenye ardhi mashambani. Kwenye ardhi mjini.
Amen.
Mahali ulipopanga.
Amen.
Mahali unapoishi.
Amen.
Kwenye tumbo lako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Karabasa kataya. Remakoseketerebo.
Amen.
Rabababaseke.
Amen.
Chumvi itafungua maisha yako.
Amen.
Ya kuanzia udogo wako mpaka ukubwa wako.
Amen.
Hiyo chumvi inakwenda kufungua maisha yako.
Amen.
Hiyo chumvi inakwenda kufungua hatua zako.
Amen.
Hii chumvi inakwenda kufungua mafanikio yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Chumvi itafungua hatua zako.
Amen. I receive.
Kila uchawi uliofunga hatua zako.
Amen.
Kila uchawi ulioruka.
Amen.
Kila uchawi uliokanyaga.
Amen.
Kupitia hiyo chumvi.
Amen.
Huo uchawi utaondoka.
Amen.
Huo uchawi utaharibika.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila uchawi uliofunga mikono yako.
Amen.
Ikimaanisha mafanikio yako kupitia hii chumvi, huo uchawi utakuachia, huo uchawi utaondoka
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ambavyo chumvi inachukua nafasi kwenye kila chakula, kwenye kila mahali kiwekwa, ndivyo ambavyo kupitia chumvi hiyo unakwenda kuchukua nafasi, nafasi ya kiroho, nafasi ya kimwili, nafasi ya uchumi.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Kupitia chumvi hii unakwenda kumiliki ambavyo hujawahi kumiliki, unakwenda kupata ambavyo hujawahi kuvipata, unakwenda kupokea ambavyo hujawahi kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kilichokuwa kinakuzuia hakitaweza tena, hakitakuwa na nguvu tena kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Kama ambavyo ilivyoandikwa, kama ambavyo ilivyoandikwa katika Hesabu sura ya 18, katika jina la Yesu, sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana, nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe.
Amen. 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 Oh yes. Amen. Amen.
Ni haki yenu ya milele, ni agano la chumvi la milele.
Amen. Amen. Amen.
Kuanzia sasa katika jina la Yesu, hiyo chumvi ni chumvi ya agano la Mungu, itasimama ikikuwakilisha kwa Mungu na wewe kukuwakilisha kwa Mungu katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hiyo chumvi ni chumvi ya agano la milele.
Oh yes.
Utakwenda kuingia agano la kufanikiwa, agano la kuinuliwa, agano la fedha, agano la utajiri, agano la afya njema, agano la kuishi maisha marefu, agano la kufunguliwa, maana ni chumvi ya agano la Mungu.
Amen. Amen. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Amen. Amen. I receive. Amen. I receive.
Kama ilivyoandikwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 5.
Amen. Amen.
Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanaye kwa agano la chumvi?
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Chumvi popote pale utakapokwenda kuweka, unataka kumiliki kiwanja utamiliki kiwanja, unataka kumiliki mashamba utamiliki mashamba, unataka kumiliki fedha utamiliki fedha, unataka kumiliki uchumi unamiliki uchumi.
Amen. Amen. I receive. I receive. I receive. I receive.
Kwa agano la chumvi
Amen.
unakwenda kumiliki kuanzia sasa.
Amen. I receive.
Kwa agano la chumvi la milele unakwenda kumiliki fedha, unakwenda kumiliki nyumba, unakwenda kumiliki biashara, unakwenda kumiliki nafasi, unaenda kwenye kiti cha ukuu, unaenda kwenye kiti cha utawala kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
Oh yes. Amen. I receive. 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 Amen. I receive.
Hakuna atakayeshinda naye akashinda, hakuna atakayepigana naye akashinda, kwa jina la Yesu,
Amen. I receive. Amen. I receive. Amen. I receive.
kwa agano la chumvi la milele.
Amen.
Kama ambavyo Mungu alimshindia Daudi vita kwa agano la chumvi, ndivyo ambavyo wewe unakwenda kushinda vita yako, vita ya mizimu, vita ya kwenye ardhi, vita ya kwenye maji, kila mahali unakwenda kushinda katika jina la Yesu.
Amen. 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 I receive. Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani yuko tayari kufunguliwa?
Amen.
Nani yuko tayari?
Amen.
Chumvi nyingine, naomba unisikilize kwa makini, fuata maelekezo.
Amen.
Unaona mimi namwaga hapo hapo uliposimama. Hapo uliposimama.
Amen.
Unaona chumvi hiyo? Tulia, tulia, fuata maelekezo kwanza. Niangalie mimi. Fuata maelekezo. Unaona chumvi hiyo? Hapo uliposimama. Haleluya. Kila uchawi uliokanyaga, kila uchawi unaokuzuia, kila uchawi ulioruka, leo unakwenda kufunguliwa.
Amen.
Yaani uwe tumboni, uwe mahala popote, unakwenda kufunguliwa.
Amen.
Alafu chumvi nyingine utaweka mkono wa kushoto na utaweka mkono wa kulia.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Unanielewa? Unaona, shika chumvi mikono yako miwili namna hii. Nyingine weka chini weka chini, kanyaga. Simama kila mtu. Sasa usiweke kidogo. Nyingine shika kwenye mikono namna hii. Na kwenda kuomba. Mimi nimeshamaliza.
Mimi nimeshamaliza. Changamkeni, changamkeni, changamkeni. Msaidieni huyo kuweka chumvi kwenye miguu yake. Sio chumvi unakanyaga, unafunguliwa popote pale ambapo uliwahi kufungwa. Angalia watu walivyoweka ndogo, eti wanaacha eti kwa ajili ya kuwasaidia. Unaona ya kwangu niliyoweka? Unaona ya kwangu niliyoweka? Kwa nikiweka pakti nzima, nusu pakti kuna shida gani afu ukakanyaga? Mimi tayari nasikia vitu vinaendelea. Nyingine shika na mikono. Shika na mkono wako, mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Shika chumvi namna hii. Tayari? Nakwenda kukuongoza maombi sasa. Nakwenda kukuongoza maombi. Tayari? Okay, kila mtu a concentrate sasa na kinachoendelea. Chumvi ya agano. Mkalishe kwenye kiti. Mkalishe kwenye kiti. Mke wake yuko wapi? Haya. Tayari? Shika chumvi, shika chumvi, shika chumvi. Shika chumvi. Shika chumvi. Nimeona mtu anashika chumvi mkononi. Unaona chumvi? Shika chumvi yako. Na nyingine kanyaga. Oh yes. Nakwenda kuomba. Nakwenda kuomba. Kuanzia sasa hivi, kwa chumvi ya agano la Mungu, kila uchawi uanze kuharibika kuanzia sasa. Uanze kufunguliwa kuanzia sasa. Uanze kufunguliwa kuanzia sasa. Maagano na mikataba ya kishetani yaanze kuvunjika kuanzia sasa. Maagano na mikataba ya kichawi yaanze kuvunjika kuanzia sasa. Maagano na mikataba ya umasikini yaanze kuvunjika kuanzia sasa. Maagano na mikataba ya kuzimu yaanze kuvunjika kuanzia sasa. Kwa mamlaka jina la Yesu, kila aliyechotwa nyayo zikapelekwa kwa mganga, wakafunga hatua zake, wakafunga elimu yake, wakafunga biashara, wakafunga kesho yake, kwa agano la chumvi la Mungu, kuanzia sasa moto unawaka kwenye miguu hiyo, moto unawaka kwenye mikono, mafanikio yaliyofungwa unafunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Right now, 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 right now. Kila uchawi ndio, achia, achia fedha hizo, achia, ndio, achia mara moja, achia, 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 achia sasa hivi. Nimesema sasa hivi watu wanafunguliwa nyayo, nyayo zako zifunguliwe, ndio, mikono yako, mikono yako inafunguliwa. Yes, yes, endelea kushikilia chumvi hiyo, endelea kushikilia. Aliyeingia mkataba na mafanikio yako, aliyeingia mkataba na mikono yako, Yesu inaachia, Yesu inaachia, Yesu inaachia, Yesu inaachia, ndio, achia, achia asome, achia afanye mtihani, achia biashara, achia mikono kufanya biashara, achia hatua, achia. Kila uchawi, kila uchawi uliokaa kwenye tumbo, maagano ya kichawi yaliyokaa tumboni yanaanza kuvunjika. Hiyo chumvi inapita ndani kwa ndani, inapita mpaka tumboni, inavunja mikataba, inavunja maagano. Umasikini, umasikini kwenye mikono, uchawi kwenye mikono, uchawi kwenye miguu, uchawi kwenye mikono, uchawi kwenye miguu, uchawi kwenye mikono, uchawi kwenye miguu, uchawi kwenye tumbo, uchawi, uchawi, uchawi. Yes, uliokanyaga, ulioruka, ulioruka, funguka sasa kwa agano la chumvi, funguka kwa agano la chumvi. Mikataba na shetani, mikataba na wachivunjike leo. Pa, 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 pa. Shika chumvi, shikilia chumvi kwenye mkono, shikilia chumvi kwenye mkono, shikilia chumvi kwenye mkono. Hiyo mikono ndio, kuna wengine watatapika, chumvi inazama ndani kwa ndani. Kuna wengine wanafunguliwa.
Kuna wengine wanafunguliwa roho ya kuzaa maposa. Wewe roho ya kuzaa maposa uliyekalia mikono, toka haraka kwa agano la chumvi. Ndio, kwa agano la chumvi toka, kwa agano la chumvi ondoka. Fungasha migogo, fungasha. Kwa agano la chumvi la milele, kwa agano la chumvi la Mungu, kila nguvu ya uchawi, kila nguvu ya uchawi. Yes, sikiliza niwaambie, hakuna uchawi uliokaa kwenye mikono utakaosimama. Hakuna uchawi wa kwenye miguu utakaosimama. Kwa agano la chumvi la milele, kila uchawi uliokanyaga unaokuzuia, kila uchawi ulioruka, kila uchawi uliokula unateketea, unakuachia, unakuachia. Yes, unakuachia, unakuachia, unakuachia. Mwachie mama, ndio, mwachie, mwachie, mwachie. Watu wa media mnanikasirisha, watu wa media mnanikasirisha. Waachie, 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 waachie haraka kwa agano la chumvi. Ndio, ndio, hautasimama, hautasimama. Huu ni wakati wake wa kupata, huu ni wakati wake wa kumiliki, huu ni wakati wake wa kumiliki, huu ni wakati wake wa kupata. Achia mikono yake, achia miguu yake, achia hatua zake, achia maendeleo yake. Pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Ndio, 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 ndio. Kwa agano la chumvi, kila kilichopotea, kila kilichopotea, kila kilichoibiwa kwenye maisha yako, safari, biashara, Baba, ninaomba uwahudumie wanaomaanisha, those who are serious na wenye imani. Mungu, ninaomba uwahudumie katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, ninaomba Baba, chumvi aliyoshika mkononi sio chumvi tena, ni silaha yako Mungu, ni silaha yako Mungu. Inatumika kumfungua leo, inatumika kumfungua leo. Ameandikiwa asiolewe. Achia! Yes, achia, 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 achia. Vile alivyokula tangu tumboni, tangu akiwa tumboni mwa mama yake, tangu akiwa mdogo, kupitia agano la chumvi, vinatoka kwenye hilo tumbo sasa. Kuna nguvu kwenye hiyo chumvi, vinatoka kwenye hilo tumbo sasa, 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 vinatoka. Uchawi uliokaa kwenye mikono, uchawi mwekundu, uchawi mweusi, uchawi wa kijivujivu, chomoka, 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 chomoka. Kama alivyokanyaga chumvi, kama alivyokanyaga chumvi, kama alivyokanyaga chumvi, ndivyo ambavyo hamtamweza tena kumwingia, hamtamweza tena kwenye miguu, hamtamweza kwenye mikono, hamtamweza. Mlitumia miguu kumwingia, mlitumia mikono kumwingia. Achia vyote vilivyomwingia tangu siku akiwa mdogo kwenye ardhi yoyote aliyozaliwa, shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo kikuu, leo anakombolewa kwa agano la chumvi la milele. Ndio, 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 ndio. Aachiliwe leo, aachiliwe leo. Shika chumvi yako, shika chumvi yako, shika chumvi yako na kwenda kuhesabu tatu. Hakuna roho ya kichawi itakayobaki, hakuna Kama utakaso. Yes. Na kwenye, shika chumvi, shika chumvi, shika chumvi. Kanyaga chumvi yako. Kuna nguvu ya agano la milele. Na kwenda kuhesabu. Na kwenda kuhesabu tatu. Na kwenda kuhesabu tatu. Na kwenda kuhesabu tatu. Na kwenda kuhesabu tatu. Moja, mbili, tatu. Yes. Uchawi unaanza kubomoka kwenye mwili wako, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, unaanza kubomoka kwenye maisha yako. Uchawi unaanza kubomoka, uchawi unaanza kubomoka kwenye kiuno, kwenye tumbo, kwenye kizazi. Uchawi unaanza kubomoka, unaanza kubomoka kwenye damu, kwenye ngozi, unaanza kubomoka. Bomoka. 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 Uchawi wa kukufanya kuwa mzinzi na mwasherati, bomoka. Uchawi wa kwenye madeni, bomoka. Uchawi kukufanya usikue kiroho, bomoka. Uchawi wa kwenye maji, uchawi wa baharini, uchawi wa ardhini, uchawi wa makaburini, uchawi wa angani, bomoka. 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 Kwa jina la Yesu. Uchawi unabomoka. Ulioruka. Ndio, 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 ndio. Uchawi unabomoka. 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 Yes. Uchawi uliokufanya ukawa mgonjwa unabomoka leo. Unabomoka leo. Ule uchawi uliokufanya ukawa mgonjwa wa ukimwi unabomoka leo. Unabomoka leo. Unabomoka leo. Unabomoka leo. Bomoka. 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 Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Fedha zako hazikai. Fedha zako hazikai, zinaondoka kwenye mikono kupitia chumvi ya agano la Mungu na agano la milele. Yes. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Kilichokuwa kinachukua fedha kwenye mikono yako kinateketea. Kinateketea. 1, 2, 3. Haya, teketea. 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 Achia. Yes. Achia. Achia. Umeingia naye maagano ya kuchukua fedha zake. Wewe, wewe, wewe. Umeingia naye maagano ya kuchukua uchumi wake. Wewe, wewe. Nimesema wewe, nimesema wewe. Kwa agano la chumvi na kushinda leo. Kwa agano la chumvi unakatika katika leo, unaharibika leo. Achia. Pa, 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 pa. Yes, utavumilia. Huyo mtu alichokanyaga ni silaha. Hicho mtu alichoshika ni moto. Alichoshika mkononi ni moto. Alichoshika mkononi ni silaha ya Mungu mwenyewe. Ni agano la Mungu wa milele. Ni agano la chumvi. Yes, maagano mengine yanavunjika. Mikataba mingine inavunjika. Mikataba ya magonjwa, mikataba ya mauti, mikataba ya umasikini, kupata na kupoteza. Yeka rabababababa.
Walioko serious wanafunguliwa. Wanaoshangaa kwenye skrini, wengine wanavyofunguliwa watabaki hivyo hivyo. Repa pa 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 pa. Shedededededededede. Wewe na uzao wa tumbo lako, wewe na uzao wa viuno vyako, ndio na hesabu tatu, na hesabu tatu, wanawake wenye matumbo yanafunguliwa. Yes, matumbo yaliyofungwa kiuchawi, matumbo yaliyofungwa kiuchawi, matumbo yaliyofungwa kiuchawi yanaanza kufunguka leo kwa agano la chumvi, yanafunguka leo. Wana uzao wako unafunguka leo. Yes, yes. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Karabababa. Shetatata. Ye tarabataya. Setalaba. Chumvi mkononi kidogo. Lamba kidogo hiyo chumvi. Unaona mikono yako umeshika chumvi ina unyevunyevu sasa hivi, kuanzia sasa hivi. Shika, shika, shika. Lamba kidogo. Sema kila uchawi ulioko kwenye damu, ulioko kwenye tumbo, unaonizuia, sema kwa agano la chumvi la Mungu leo unaharibika. Lamba tena, lamba tena. Hakuna mtu atakaye azima, mtu atafunguliwa leo. Karabababababa. Shekatatatatatatata. Leo lamba chumvi, yeye nyamaza kimya, chumvi inafanya kazi. Eti mtu anashangaa wengine, na wakati yeye mwenyewe ni, yani wewe mwenyewe hapo alipo amefungwa na vifungo vya umaskini, mlevi. Acha kushangaa watu. Unanisikia wewe baba, unanisikia? Concentrate na ya kwako. Lamba chumvi tena kwa mara ya tatu. Aya, fumba macho. Sasa hivi chumvi iko tumboni. Matumbo ya kina mama wanaingiaga bleed, yanauma. Leo ni mwisho. Umekula chumvi wewe mwanamke ulioko hapa, uzao wa tumbo lako popote pale ulipo unafunguliwa. Ambao umewazaa na hujawazaa wanafunguliwa. Ndio, ndio, kwa agano la chumvi, maagano yaliyoko kwenye matumbo yenu yanaanza kuvunjika. Yanaanza kuvunjika. Break it. Vunjika. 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 Kila mkataba shetani aliyoingia na mwanamke uliowako na tumbo lako. Kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba ambaye kuzimu aliingia nayo kwa tumbo lako akiwakilisha watoto wako, linavunjika sasa hivi. Vunjika, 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 vunjika. Achia akili za watoto, achia watoto, achia, achia uzao wake, achia kizazi, achia. Break it. Karabababasha. Karabababashaka. Karabababashaka. Karabababasaka. Karabababasaka. Oh yes. Simama imara na kuombea maombi haya. Kuanzia sasa hivi, hiyo chumvi utakapoiweka mahala popote pale, Hapo mahali pataingia agano na Mungu aliye hai. Kuanzia leo Mungu ameingia agano na wewe. Agano la afya njema, agano la uponyaji, agano la kumiliki, agano la kuinuliwa, agano la kutokulogwa tena. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kama ulivyoshika chumvi kwa mikono miwili na ukakanyaga chumvi kwa miguu miwili, hakuna uchawi utakaoruka utakaokuwa na nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, kila mahali utakapokanyaga miguu yako na nyayo zako, utakuwa umepewa kuanzia leo. Utakuwa umepewa kuanzia leo. Popote utakapokwenda, iwe kwenda kwenye kazi, iwe kwenye biashara, utakuwa kwanza kuonekana, utakuwa kwanza kuonwa kwa jina la Yesu. Utakuwa kwanza kumiliki, utakuwa kwanza kumiliki, utakuwa kwanza kupata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa agano la chumvi la Mungu wetu, kwa agano la chumvi la milele. Pokea, pokea uzima, pokea kiti chako, pokea nafasi ya biashara, pokea na kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa agano la chumvi, katika jina la Yesu. Maisha yako yamefunguliwa, watoto wako wamefunguliwa, kazi yako imefunguliwa, hatua zako zimefunguliwa, masomo yako yamefunguliwa, kazi yako imefunguliwa, afya yako imefunguliwa kwa agano la chumvi. Maisha yako yametiwa chumvi kwa jina la Yesu. Ulikuwa ukubaliki, sasa utakubalika. Ulikuwa umekukataliwa, sasa utakubalika. Utakuwa na kibali kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, na hakuna yoyote atakayebishana wala kushindana na hicho kibali, asema Bwana wa majeshi. Wewe ni chumvi kwenye biashara, wewe ni chumvi kwenye familia yenu, wewe ni chumvi kwenye kazi unayofanya, wewe ni chumvi kwenye mahusiano hayo, wewe ni chumvi kila mahali utakapokwenda. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, chochote unachokitafuta, hata kama mkiwa wengi, wengine watakosa, lakini wewe utapata. Wengine watakosa, lakini wewe utapata. Kwa mamlaka jina la Yesu, kuanzia sasa umehifadhiwa kwa agano la chumvi. Kuanzia leo unalindwa kwa agano la chumvi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyompigania Daudi na kumtetea mfalme Daudi, kwa agano la chumvi leo Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakulinda, atapigana na adui zako, atashindana na wanaoshindana na wewe kwa jina la Yesu. Mkiwa mahali 100, wewe ndio utakaoonekana. Mkiwa mahali 1000, wewe ndio utakaoonekana. Chochote utakachokiongea mahala popote pale, chakako kitaonekana pointi. Karaba seketaraba reko shakatakapa. Kama ambavyo chumvi inakuwa na ladha, ndivyo ambavyo nimetia ladha maisha yako, nimetia ladha biashara yako. Utakolea kila mahali. Kiuchumi utakolea, kibiashara utakolea, kwenye siasa utakolea, kwenye elimu utakolea, kwenye kazi utakolea, kwa mumeo utakolea, kila mahali utakolea. Karabasaka rabababa. Ayayayaya. Rema kushakata. Mikono yako imekombolewa kuanzia sasa. Hautashika kitu kikakudhuru kuanzia sasa. Utakapoweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya kuanzia sasa. Kile utakachofanya kwa mkono wako hakitakufa bali kitaendelea.
Hakuna utakachofanya kwa mkono wako kitakachoishia njiani. Kila utakachotia mikono yako kitafanikiwa na kustawi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mahali utakapokwenda utakuwa ladha. Nasema utakuwa ladha. Nasema utakuwa ladha. Nasema utakuwa ladha. Kama ambavyo chumvi inachukua nafasi kila mahali, ndivyo ambavyo wewe utachukua nafasi kila mahali. Haujanielewa ninachosema? Ndivyo ambavyo utachukua nafasi kila mahali. Ndivyo ambavyo utachukua nafasi kila mahali. Kwa agano la chumvi la milele na kumilikisha fedha, utajiri wa fedha, na kumilikisha mabilioni. Kwa agano la chumvi la milele na kufungulia ulimwengu wa mabilioni. Kwa agano la chumvi la milele ukamiliki vitu vya thamani, vitu vya thamani. Utatafutwa kama chumvi inavyotafutwa. Magari yatakutafuta, fedha zitakutafuta, biashara zitakutafuta, safari za nje zitakutafuta, waliokukataa watakutafuta, kwa maana umekolea. Piga Yesu makofi mengi. Hiyo chumvi ya kwenye mikono hiyo, hiyo chumvi uliokanyaga unaweza ukachukua. Kama ulienda mahali ukanyimwa kitu ama ukauziwa kitu kwa bei ghali, nenda na hiyo chumvi ya kwenye mkono, ya kwenye miguu, useme kuanzia sasa nachukua. Useme neno, unasema kwa agano la chumvi nachukua. Sema kwa agano la chumvi nachukua. Sio yote, chukua kidogo, acha ulafi. Wewe zoa hiyo chumvi kidogo. Kuna mwingine anatamani kuchukua ufagio. Karabababa. Popote pale utakapokwenda wewe ni chumvi. Hakuna atakaye kuzidi. Nimesema hakuna atakaye kuzidi. Hakuna atakaye kuzidi. Hakuna atakaye kuzidi. Kuanzia leo umewazidi wote. Ay, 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 ay.